Haleluya mtu wa Mungu. Nimetaka kuweka vizuri hivi vitu ili wale ambao mnaelewa Biblia kwa kusomewa tu ama kwa kuambiwa tu imesema hivi basi unaishia hapo, basi uwe unafahamu undani pia, kwa sababu mwingine ukishaambiwa tu imeandikwa usilipe kisasi basi umeishia hapo, hauna lingine. Swali langu la msingi liko hapa: ni dhambi kumwomba Mungu akulipie kisasi au ni dhambi kulipa kisasi? Ni dhambi kumwomba Mungu akulipie kisasi au ni dhambi kulipa kisasi? Hapa ningetaka utofautishe. Sasa nataka nisome maandiko kwa ufupi tu, niende kifupi sana topic hii, ili ikiwezekana uweze kuelewa Biblia ingetaka nini. Ni dhambi kumwomba Mungu kulipa kisasi au ni dhambi kulipa kisasi? Katika Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 6, Biblia inasema, Matendo 13 mstari wa 6, Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akawataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana. Sasa kuna andiko ambalo huwa linanukuliwa, waombeeni mema wanaowaudhi, wabarikini adui zenu. Je, swali la kujiuliza hapa, Sauli hapa Paulo amembariki huyu Bar-Yesu, amemwombea mema, hili ni jema kuwa kipofu? Fahamu mtu wa Mungu, elewa, Mungu amelenga kubadilisha maisha ya mtu kwa njia yoyote. Ni kweli njia iliyo kuu kabisa si ya mtu huyu kupatwa na mabaya, kwa sababu hii njia hata Mungu inamuumiza, kwa sababu mtu ni sura yake na mfano wake. Njia kabisa ambayo Mungu angependa mwanadamu kubadilika ni ya kuonyeshwa upendo, ni ya kuvutwa kwa upendo. Lakini in case inapofika mahala imeshindikana, ndio maana katika Zaburi 119 mstari wa 67 na 71 anasema, kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimejua sheria yako na njia zako, kwa sababu nimeteswa. Kiujumla Mungu asingetaka kweli kabisa kumuumiza mtu ndipo abadilike. Hata mtu akifanya vituko, Mungu angetaka bado amvute kwa upendo, kwa upole. Lakini inapokuwa imeshindikana, Mungu pia hutumia njia mbaya kumwadhibu mtu. Paulo hapa hasemi haya Mungu akubariki na kuombea baraka wewe unayepotoa makusudi haya. Soma maandiko haya. Topic yangu na clip yangu inasema ni dhambi. Ni dhambi kumwomba Mungu alipe kisasi au ni dhambi kulipa kisasi? Warumi 12 mstari wa 12. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa kisasi, anena Bwana, nitalipa. Kipi Mungu anafanya bila kumwomba? Amesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo hata ukitaka Mungu alipe kisasi, unamwomba, nilipie kisasi Mungu, pengine ijulikane nimeonewa, mtu huyu ageuke, mtu huyu aache. Unaona liwali pale tuliposoma pale, ameelewa.
Amegeuka, amempenda Mungu baada ya Paulo kumpiga upofu yule Bar-Yesu, yule mchawi. Kwa hiyo ni kweli njia bora ya kuwavuta watu kwa Mungu ni upendo, lakini unamvuta kwa upendo wa aina yoyote, mtu anazidi kuwa mbaya wa moyo. Huyu unamwambia Mungu, ikiwezekana pasua kichwa huyu, piga hata familia yake kwa upande fulani, ajue kwamba anayofanya sio sawa, sio sawa. Sikia, sio maandiko haya machache hapa, machache hapa, machache hapa. Sijua kama maandiko haya yatakusaidia hayo niliyosoma hapo nyuma. Sijua kama unaona Yesu, Paulo amempiga mtu, ameomba Mungu mtu apigwe kwa upofu ili ikiwezekana aache fafanuzi hizo za njaa hizo, za njaa za kupotoa, kwa sababu yeye ndo ulaji wake hapo kwa mkuu wa wilaya hapo ndo ulaji wake, anatafsiri maandiko kinjaa kwa makusudi maovu, anapinga na kuharibu vitu fulani vibaya kabisa. Ufunuo wa Yohana sura 6 mstari wa 9. Na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Hata lini? Hata lini? Hao wanaomba Mungu awalipie kisasi, awalipie kisasi. Twende Yeremia, twende Yeremia hapa, twende Yeremia hapa. Hata lini? Hawa sio watakatifu hawa. Hawa sio watakatifu hawa. Hawa sio watu wa Mungu hawa. Haya, Yeremia sura ya 20 mstari wa 12. Lakini e Bwana wa majeshi, wewe wajaribu wenye haki, waona viuno na mioyo. Nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Nijalie kuona kisasi chako juu yao. Mi silipi, lakini walipe Mungu. Walipe wakati naona Mungu, ikiwezekana walipe. Topic yangu ni dhambi kulipa kisasi au ni dhambi kumwomba Mungu alipe kisasi? Imekatazwa kulipa kisasi, haijakatazwa kumwomba Mungu alipe kisasi. Zaburi 35. Malizia hapo Zaburi 35. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki, uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaonitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe. Wanaonizulia mabaya wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Niishie hapo. Hawa sio watakatifu akina Daudi, hawa sio wema, hawa sio wema hawa. Hoja yangu na swali langu liko hapa: ni dhambi kulipa kisasi au ni dhambi kumwomba Mungu alipe kisasi? Ipi ni dhambi? Jibu ni hili: ni dhambi kulipa kisasi. Mimi kuchukua panga, kuchukua bunduki, kuchukua shoka, kwenda kulipa kisasi kwa yule aliyesababisha mabaya kwa namna yoyote yaliyonikuta. Lakini si dhambi kumwomba Mungu alipe kisasi mwenyewe kwa namna anayojua. Si dhambi.